Mwisho kabisa, wa izzuhu istighnauhu anin nas. Mu'min utukufu wake na nguvu zake ni pale anapojitosheleza kwa watu. Vipi mu'min anajitosheleza kwa watu? Ni yule mu'min ambaye hapendi mkono wa kuunyoosha. Tuelewane vizuri hapa eh? Kuna baadhi ya sisi waumini tuna sifa ya kunyoosha mikono. Yaani mtu hafanyi kazi, ye kazi yake ni kulala na kuamka na kwenda chooni kushindana na vyoo. Akikaa anafikiria, leo nitakwenda kwa nani leo nikamuombe? Anakuja, shekhe, nimekuja bwana, kuna moja mbili tatu. Yaani anakupiga uongo mbaya sana mpaka unakaa unatafakari, unaingizwa kwenye 18, kichwa kimechemka, unamwambia basi ndugu yangu, unatoa 5,000, unamwambia zitakusaidia maishani mwako. Yaani kazi yake ni hiyo tu, yeye azunguke atengeneze uongo, aje aombe asaidiwe. Sasa muumini wa kisawasawa ni yule mwenye kujiepusha na hali kama hii, ikawa anatosheka na kile kidogo Allah alichompa, ikawa anaridhika na kile kidogo, huyu ndiye ambaye anapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja, nimemaliza hotuba yangu, nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi, tukiwa katika at-tabur assembly, mstari kwa lugha ya Kiswahili, alikuja bwana mmoja. Alipokuja yule bwana akamface mudiri wetu, yani mwalimu mkuu. Yule bwana ukimwangalia uso umevimba, macho mekundu, amelia sana. Akaja akamwambia, shekhe, nimekuja, nimeona hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia isipokuwa wewe. Nimesikia sana wewe ni rahimu, ni mtu mwenye huruma. Haya, una tatizo gani? Nimefiliwa na mamangu mzazi. Sasa alikuwa unahitaji nini? Mimi alikuwa anahitaji angalau niweze kupata sanda ya kwenda kumstiri mama yangu mzazi. Yule akamwambia sawa, subiri pale inshallah. Sasa kule chuoni kuna sanda maalumu zimeandaliwa kwa wale wenye kusaidiwa. Sasa yeye fikra zake na mawazo ya kwamba kuna kitita cha pesa atapewa. Tuelewana vizuri eh? Yule shekha akamwambia kaa hapo, akatumana yule ambaye anahudumia store kule, hebu nenda kule store ukaniletee sanda ya mwanamke. Yule bwana akaenda store akaja na sanda bana. Alipokuja na ile sanda pale anakabidhiwa, anasema hapana shekhe, mimi alikuwa sitaki sanda. Wewe si umesema lau ukipata sanda ya mamako itakuwa sahihi? Sawa, lakini mimi alikuwa anahitaji pesa. Yaani hapa moja kwa moja mtu anamuua mama yake kwa uongo mwenye kuuzua, ili mradi apate nini? Lukmatul aish, tonge la maisha. Na watu hawa wapo hawapo? Mtu anakuja, shekhe, wallahi mtoto wangu ameanguka shekhe, amevunjika mkono hivi, nakwambia natakiwa nimpeleke Mama Lucy angalau akafanyiwe x-ray, aangaliwe mkono umevunjika vipi. Wallahi ukija ukifanya utafiti baada sasa ya kumpa, pengine ni mtu unamjua, ukampa shekhe, x-ray inakwenda ngapi? Ah, wewe nipe tu hata 2,000 ama 3,000 itanisaidia inshallah. Na wewe kwa haraka haraka ili akamuwai, wafanya nini? Waingia mfukoni wampa 3,000. Yule bwana huyo amepotea. Sasa kesho ukakaa na ukafikiria, kuna haki ya Muislamu mmoja hivi. Ni ipi? Pindi anapokuwa mgonjwa atakiwa umtembelee mgonjwa, sio? Basi ukakumbuka, ukaenda mpaka kwa Sheikh Isa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na hivi ndio sheria eh? Sio unasimama mlangoni kaka hodi wenyewe huko, hakuna kitu kama hicho. Unagonga mlango kisha unatoa salamu alaikum wa rahmatullah. Baada ya hapo shekhe, nimefungua mlango shekhe. Baada ya kufungua mlango nikimwangalia ni yule bwana alonipa 3,000. Pindi nilipomwambia mtoto wangu kavunjika mkono ili nimpeleke hospitali, jamaa kaingia ndani. Sheikh, hali yako bwana? Alhamdulillah. Za masiku alhamdulillah. Nimefikiria nikakumbuka kuna yule mtoto aliyevunjika mkono, nimekuja kumuona Sheikh. Yule mtoto yuko wapi? Wallahi mtu muongo utamjua kupitia uso wake. Kwanza ule uso utajawa na haya sasa. Yaani atakuwa kuna kitu fulani unamuona katayari.
Yaani ukimwona hajui la kusema ni lipi, ataanza kubabaika. Wajua baada ya kutoka kule hospitali nilimpeleka kwa shangazi yake. Hivi ninavyokuambia, kwa shangazi gani Sheikh? Wapenzi katika imani, wasia wote wa Jibrilu alayhi salam ni hadithi ambayo Allah jalla fi ula amemkabidhi Jibrilu alayhi salam kumletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wasia huu ambao kausiwa Mtume ndiyo na mimi vile vile tumehusiwa, ambayo ni hayo mambo matano ambayo utayapata, ameyapokea At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat kwa nambari 4278, wal-Hakim kayapokea kwa nambari 7921, Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utapata kwa nambari 73. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.